Mikakati ya kuimarisha usalama imeimarishwa na kukolezwa zaidi ili kuhakikisha mwezi ujao wa uchaguzi nchini upo salama salimini, mratibu wa usalama Kaskazini Mashariki Bwana Kianda alisema. Akiwahutubia wanahabari kuhusu matayarisho ya usalama wa uchaguzi unaowadia, Kianda alikiri kuwa shughuli ya kuwapanga askari kwa vituo mbalimbali imekamilika, hivyo serikali inapania kulinda mkoa huo wakati huu wa siasa, siku ya kupiga kura na kura zenyewe.
Mpango ambayo tunapanga ni hiyo, ili kuhakikisha ya kwamba kila sehemu katika mkoa huu imepata usalama wa kutosha, ili tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi katika mkoa huu ameweza kupata nafasi yake ya kupiga kura yake bila tisho, apige kura yake akiwa na amani, na hata baada ya upigaji wa kura tuhakikishe ya kwamba tumebaki tukiwa kitu kimoja, tumebaki tukiwa wananchi ambao wanajivunia ya kwamba wao ni Wakenya ambao wako pamoja.
Kianda alitoa ishara kwa sehemu zinazopakana na Somalia, sehemu ambazo ziliashiria ukosefu wa usalama na hali ya hatari siku zilizopita baada ya kundi la kigaidi Al-Shabaab kuvuruga. Licha ya hayo, idara ya usalama imejihami vizuri zaidi na kuongeza idadi ya askari katika eneo hilo marudufu.
Kule katika mpaka, nataka nihakikishie wananchi wote wa mkoa huu ya kwamba mpaka wetu uko salama. Tumeweka mikakati ya kutosha, tumeweka maofisa wa kutosha katika mipaka yetu yote na sehemu zingine katika mipaka kuhakikisha ya kwamba tunalinda watu wetu dhidi ya ingilio lolote na adui yeyote ambaye anaweza kutoka nje. Kwa hivyo ni hakikisho ya kwamba hakuna mahali popote katika mkoa huu mwananchi ataweza kuumia sisi tukiwa tunaangalia.
Bwana Kianda aliwarai viongozi wanaowania viti vya uongozi pamoja na wafuasi wao kuongoza kampeni zao kwa heshima na taadhima. Wanajopo wa usalama wakichangiana ubia na wazee wa vijiji, vijana na wanawake watafanikisha kunawiri kwa usalama sasa, kabla na baada ya uchaguzi.
Kwa hivyo tumeomba hasa wale ambao wanaendelea na kampeni zao, wanasiasa, wahakikishe ya kwamba, kwa sababu kwa muda sasa wamefanya kampeni zao kwa heshima, tuendelee namna hiyo, tuhakikishe ya kwamba tunaheshimiana wakati ambapo tunafanya kampeni zetu. Na sisi kazi yetu ni ya kwamba tuko macho, kama kuna yeyote ambaye ataharibu usalama, kamati zetu za usalama zitahakikisha ya kwamba zimechukua hatua kikamilifu vile inavyotakikana. Tunafanya kazi kwa karibu na IEBC ili kuhakikisha ya kwamba uchaguzi huu na hata kampeni zinazoendelea kwa sasa zinaendelea kulingana na vile sheria inavyotaka. Kwa hivyo mahali popote ambapo maofisa wa IEBC wanataka usaidizi wetu ili kuhakikisha ya kwamba hatua imechukuliwa na polisi kuhusu mtu yeyote ambaye anataka kuharibu, sisi tuko tayari na tumekubaliana na wao.
Mratibu wa usalama Bwana Kianda alisema janibu zote katika mkoa huu ambapo wananchi watapiga kura zao zimepigwa msasa na idara ya usalama. Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.